Huku kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Bwana Raila Odinga akitazamiwa kuongoza muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya pamoja na wafuasi wa muungano huo kwenye duru ya pili ya maandamano jijini Nairobi. Sasa hivi pameweza kutokea sintofahamu kwenye mitandao ya kijamii baada ya picha ya naibu rais Bwana Rigathi Gachagua ambaye sasa hivi ana act kama rais baada ya Rais William Samoei Ruto kuondoka hapa nchini kuelekea nchi za ughaibuni kwa ziara, kuweza kuonekana akiwa naye Inspector Jenerali ambaye ni Japhet Koome pamoja na kamanda wa polisi jijini Nairobi ambaye ni Bungei, wakiwa wanapanga jinsi ya kuweza kukabiliana na maandamano ya siku ya Jumatatu. Bwana Odinga ameweza kuchapisha taarifa kwenye mtandao wake wa kijamii akiwa anaelezea kwamba ameweza kupata habari kwamba Bwana Gachagua pamoja na muungano wa Kenya Kwanza wameweza kuandaa vijana ambao watakuja kuwa attack ama kuwashambulia kwa mapanga pamoja na marungu kipindi ambacho watakuwa wanaandamana siku ya Jumatatu. Bwana Odinga aliweza kusema kwamba kikundi hicho ambacho kimeweza kuandaliwa na kikosi cha Bwana Gachagua wanalenga kuweza kumshambulia Bwana Babu Owino, Honorable Opiyo Wandayi pamoja na Jeremiah Kioni.